Wanne kule umeniambia Kitawasi. Kutoka kwenye msiba kule Kiterere, nimekuja msiba kwenye Kalima kule kata ya Kanyange, nimekuja hapa nyumbani, lakini pia nitaenda kule Kitawasi kwa sababu nakujua ulinipigia simu wakati umepata shida kule Musoma. Sasa kama nilivyosema mwenyekiti wa kijiji, mimi niendelee kuwapongeza na kuwashukuru kwamba wenzetu tunapokuwa napata nafasi, umesikia kuna msiba kwa jirani, unakuja kumpa pole na kumtia joto, ni jambo jema. Kwa sababu sisi viongozi tunapata taarifa nyingi sana, wote watakuwa wanazika hapa, lakini najua kwamba karibu jimbo zima, karibu kila mahali kuna misiba. Sasa wenzetu wanapata shida kama hii, mnakuja kuwafariji na kuwatia moyo, ni jambo jema. Unatengeneza mazingira kwamba kesho na kesho kutwa na wale kikupata basi una watu ambao watakuja kukufariji. Kwa tuendelee moyo huu, lakini pia na wale vijana kama alivyosema mwenyekiti wa kijiji, juzi nilikuja hapa, kijana wetu alipoteza maisha ng'ambo ile, nikaona vijana wamefanya kazi ya kujitolea kushiriki. Jana tulikuwa tunazika pale Kangaliani, niliona pia vijana huko mstari wa mbele kufanya kazi hii, lakini huko kina mama kwenye vikundi mbalimbali vinasaidia sana kwa kweli. Hata wa Dar es Salaam wana vikundi vile vya kufa na kuzikana, ukipata shida wanasafirisha. Hata kama familia au mtu alikuwa hana uwezo, basi wana pale walipo na pengo wanaziba kidogo na kunakuwa na nafuu. Kwa hiyo na mtu kama amepata shida Dar es Salaam akaletwa hapa ni jambo jema. Wako familia ambayo mtu anafariki Dar es Salaam au Arusha, wanazika Dar es Salaam kwa sababu hawakuwa hata na umoja, hawana ushirikiano na hawana uwezo kusafirisha mwili. Kwa kila unapokaa, iwe jirani, iwe Dar es Salaam, iwe popote, tuendelee kuwa na mshikamano na majirani zetu. Unapoambia tuwe na umoja, hata kina mama ni muhimu. Unaona pale mnakuja mmepata riziki, kuna kikundi hapa kimefanya kazi hiyo. Ndio maana hata mimi nikienda mahali wakiniomba niwachangie na washika mkono, najua kile ambacho sadaka nimeweka itasaidia jamii yangu au watu ambao watapata majanga wakati wote ambao Mungu ataupanga kwa wakati huo. Sasa baada ya kutoa salamu za rambirambi, niwape taarifa. Kwa sababu sasa hivi siku nilipokuja pale kuna taarifa nilitoa kuhusu mchakato unaoendelea. Sasa hivi nchi ya Tanzania tupo kwenye uchaguzi, na hatua ya kwanza ni mchakato ndani ya vyama vya siasa. Mimi nafahamu mchakato wa Chama cha Mapinduzi, tulianza kuchukua fomu kwenye ngazi ya kata, tukaenda kwenye ngazi ya majimbo, na vikao vya wilaya vilishakaa vikatoa maoni na mkoa. Na sasa kwa taarifa iliyotoka leo ni kwamba vikao vya maamuzi kuteua wabunge wa majimbo na wabunge wa viti maalum vitafanyika tarehe 28 mwezi wa 7 2025. Alafu tarehe 30 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 wale watiania watatu kwenye kata, watiania watatu kwenye kila jimbo, chama kitapanga ratiba, watapelekwa katika makao makuu ya kila kata, na wale wanaopiga kura za maoni na wananchi wengine, kwa sababu itakuwa ni mkutano kama wa hadhara hivi, mtapata fursa ya kwenda kuwasikiliza watiania kupitia Chama cha Mapinduzi ya udiwani, na mtapata fursa ya kuwasikiliza watiania kwa nafasi ya wabunge kwa muda wa siku hizo kuanzia tarehe 30 mwezi wa 8 mpaka tarehe 3 mwezi wa no tarehe 30 mwezi wa 7 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Tarehe 4 mwezi wa 8 nchi nzima kwa kila kituo kimoja kwenye kata, wale wana CCM ambao ni wajumbe wa kupiga kura za maoni kwenye mikutano mikuu watapiga kura za maoni kwa madiwani na wabunge nchi nzima tarehe 4 mwezi wa 8. Kwa wale ambao ni wapiga kura wa CCM watapata fursa hiyo ya kupiga kura. Lakini kabla ya kupiga kura ndio ratiba imewekwa tarehe 30 mwezi wa 7 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8 tutapitishwa, kama na mimi nitakuwemo, tutapitishwa kuja kwenu. Sasa nyinyi mtasikiliza wale ambao chama kitawaleta kwenu. Halafu na wale wapiga kura watapiga kura. Mimi ni miongoni mwa wale ambao wamechukua fomu ya kutetea nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Tarime vijijini. Na miongoni mwa watu ambao watu wameongea sana, watu wametishwa sana, watu wamepewa taarifa mbalimbali, ni kwenye jina langu mimi. Uongo kweli? Sasa na mimi nataka niwatie moyo kwamba mimi nilikuja kwenu mwaka 2020 kuomba nafasi ya ubunge. Na nikawaambia mimi mkiniomba samaki nitawapa samaki, siwezi kuwapa nyoka. Na nikawaambia mimi ni mwenzenu, mimi nitawasemea popote, nitawatetea popote, na mimi sitayumbishwa na msimamo wa aina yoyote, ili mradi tu jambo hilo ambalo nalisimamia ni jambo ambalo linahusu maslahi ya wananchi. Hii wenyewe mnaona, wenye macho wanaona.
Lakini kazi mnayoiona hapo Nyanungu sekondari, kazi ambayo mnaona Nyandage sekondari, kazi mnaona zahanati inajengwa hapo, mnaona kuboresha shule za msingi, muende mpaka Getena, muende minara ya maji, kazi hiyo mnaikuta Goronga. Kazi hiyo mnaikuta Itiro. Kazi hiyo mtaikuta Nyansincha. Kazi hiyo iko Mliba. Kazi hiyo iko Itiro. Kazi hiyo ipo Kuhancha. Kazi hiyo ipo Nyarukoba. Kazi hiyo utaikuta Kemambo. Kazi hiyo utaikuta Manga. Kazi hiyo utaikuta Nyamwaga. Kazi hiyo itakuwa pale Matongo. Kazi hiyo utaikuta Kyole. Kazi hiyo utaikuta Komaswa. Kazi hiyo iko Bumera. Kazi hiyo iko Susuni. Kazi hiyo utaikuta Sirari. Kazi hiyo utaikuta Kanyange. Utaikuta hapa Nyakonga. Utakuta kwenye kata zote 26 kazi imefanyika. Kwa mnapoona unajengwa sekondari hapa bila kuchangishwa, lakini sio peke yenu. Mama Samia na mimi msaidizi wake katika jimbo hili tumejenga hizo sekondari 20 kamili, watoto wanasoma. Na ninapozungumza hapa nafurahi kwamba tumeshapata high school 3 kwa kipindi hiki. Nyanungu sekondari watoto wamesharipoti, Nyasaricho sekondari watoto wameripoti, Inchugu sekondari watoto wameripoti. Hizi shule za msingi hizi tumejenga 15 mpaka sasa hivi mpya. Na mwezi wa 6 na 7 fedha zingine zimeingia. Na kuna miradi ya shilingi bilioni 9 fedha ya CSR inaendelea takriban vijiji 88 kwenye kata 26, kwenye tarafa 4, kwenye koo 13. Sasa kwa kazi kubwa hiyo ambayo yeye wananchi wote mnaona kazi iliyofanyika. Na hiyo ndio kazi ambayo tulikubaliana mimi nifanye. Nilisema ile keki ya bunge ije kwenye jimbo hili. Ile fedha ya CSR isaidie kulio mgango hapa. Ile fedha Mama Samia akipata mahali popote na sisi tupatemo kwenye kasungura kadogo. Kazi hiyo nimeifanya kwa jasho na damu kwa muda wa miaka 5. Sasa kama kuna mtu mmoja atakuwa na maoni yake, mimi hainitishi kabisa. Wala nitatakiwa kuhora. Mimi nitahofu kama nyie mniungi mkono nyie hapa. Kama nyie mni, lakini mtu mmoja huyo anafanya ya kwake kabisa. Kwa sababu mimi ni nani niungwe na kila mtu? Mimi ni nani? Umeona Nyamugezo mkungu wa piringeza kweli? Niungwe mkono na kila mtu, si haiwezekani, sio? Kama Yesu alikuja hapa duniani akakuta kuna watu vipofu akawaponya wakaona, akakuta kuna wagonjwa vitandani akawanyanyua wakatembea, akakuta kuna wafu akawafufua, halafu akapigwa misumari inchi 6 kwenye msalaba. Sasa mimi mtoto wa Mwikwabe muona hapa kisambi sana. Umugichiro no kweli, si lazima nipige maguchi, si ndio? Lakini maga mrantoke kibronga pamwe. Tuko pamoja, si ndio? Pamure hamuturi kweli. Katuma hanga hamuturi, katuma mamboko. Hamuturi para tu hamu na hamu shusha mkono. Para tu hamu apiene. Wanaomunga mkono Mama Samia mikono juu. Wanaosema Oktoba watatiki mikono juu. Asante sana. Unajua halmashauri yetu hapa Nyamwaga ni mpya. Ndio kwanza tupo katika ujenzi wa jengo la halmashauri. Tunamaliza pale uzio, lakini tunajenga jengo la mochwari na miundombinu mingine. Sasa wakasema maeneo ambayo ndio halmashauri mpya, serikali itaelekeza nguvu kuziimarisha. Ikishakamilika haya maombi ya kupandisha hadhi ya vitongoji kuwa vijiji, kata kuwa 2, 3, kupata mamlaka za miji ndivyo itakavyoenda. Sasa tukao tumeshia hapo sisi, uwezo wetu ulikuwa ni kupeleka maombi, lakini serikali sema tusubiri kwa tuvute subira. Kwa sio kwamba kuna uzembe wote ulifanyika hapo huduma zipatikane. Nadhani walikuja pia hata watu wa umeme kutembelea eneo hili, kulipata miradi ile ya nguzo, kama kuna nguzo kubwa, lakini kitongoji hiki pia ni kwenye mpango wa kupata umeme, kwa maana mpango wa REA. Na tulishapata mkandarasi. Shida tu ni kwamba mkandarasi alipewa mikoa mingi akaanzia Mtwara. Kwa kitoka Mtwara atakuja katika mkoa wa Mara, lakini kile makao makuu ya vitongoji na hasa palipo shule ya msingi, sekondari, makanisa, misikiti, umeme utaenda pamoja na huduma zingine ambazo zinafanyika hivi. Kwa sababu tumekutana hapa, inawezekana mtu ambaye amekuja hapa leo kwenye msiba siku akija akikuta kuna umeme ajue mipango hiyo ipo ya muda mrefu na tunaendelea nayo na tunaipush. Kama mazingira yote haki itatendeka, basi hii kazi ambayo tumefanya hapa, naona hata hapo Kitawasi kulikuwa na changamoto ya shule, tumeboresha kidogo. Tumeleta fedha kujenga ile zahanati, naamini mpaka mwezi wa 9 hivi itakuwa imeanza kufanya kazi. Tunaboresha pale, ukiona pale Masurura tumejenga nyumba pale ya mganga, lakini pia hata Masanga fedha ambazo tumepeleka hapa milioni 50, kule kuna milioni 50, Kenya Msabi pia kuna milioni 70 ya kujenga zahanati. Lakini hapa Masurura itakiwa kijengwe kituo cha afya au Kitawasi kadri ambavyo kata itapendekeza. Tunaanza na zahanati, lakini lengo kwenye kata hii ni kuwa na kituo cha afya ili huduma zile kubwa kubwa ziishie hapa. Wakati huu tunaboresha halmashauri hospitali ya Nyamwaga ile, hata kama kulikuwa na mwili mlilaza sehemu nyingine, kwa taarifa ambazo ninazo sasa hivi wanapiga plaster Jengo la mochwari pale Nyamwaga. Kwa hiyo kama kuna mtu wetu kama huyo amepoteza maisha, umetoka mbali unataka kupumzika kesho yake uzike, tutakuwa tunatunza miili pale Nyamwaga. Na tuna mochwari Nyamongo, kuna nyingine Sirari. Tutaweka pia maeneo ambayo hata hapa Kenku nani Kuhancha kuna kituo cha afya tumejenga mochwari tayari, tunasubiri masanduku ya kuhifadhi zile cabins za kuhifadhi ile miili ili iweze kukamilika. Kwa kwenye jimbo hili tumejitahidi. Na hata ambapo mnapita barabarani mnaona, lakini maeneo mengi ambayo ulikuwa huwezi kuvuka utavuka wakati wote, kwa tumeweka makaravati, tumejenga madaraja na hiyo kazi imefanyika kwenye jimbo zima. Habari ya umeme tumeshamaliza kwenye ngazi ya vijiji, sasa tunaelekea kwenye vitongoji. Tunapunguza punguza kwa na zahanati. Mpango ni kwamba kila kijiji kiwe na zahanati. Na hizo ambazo tunajenga kwenye kata ya Koronga pia tumejenga, ukienda pale Mangucha zahanati inajengwa, utaenda mpaka kata zingine kama kule Susuni, ukaenda mpaka huku Pemba kwa kila huku, ukienda kwa Wakenya huku kwa Wasweta, kwa hiyo tuko tunapeleka miradi ya maendeleo. Kwa huduma hizi mnazoziona tumetawanya miradi katika jimbo zima.
Suluhu Hassan na mbunge Mwita Waitara ni uongozi mzuri tunaotarajia kuona tena mara ya pili wakikaa madarakani na miradi mbalimbali ikiendelea katika hususan kijiji chetu cha Kitawasi. Tunashukuru sana katika msaada wanaoleta. Mimi ni Samuel Thomas kutoka kijiji cha Kitawasi, kitongoji Nyabori. Karibuni sana.
Kwa hiyo nimeona ameendesha vizuri mambo, maana tumejenga zahanati na shule ametuletea madawati na mambo mengi ameendelea kufanya. Naomba waendelee kufanya mambo kama anavyofanya ili kazi iendelee kuwa vizuri kama walivyokuwa wanafanya. Tunamwamini sana maana ni mbunge mzuri, hatusaliti, anatutendea mambo ya haki.
Marahaba. Nilikuwa napita hapa.
Ndio.
Hapo chini kuna msiba ambao umetokea Musoma, ni familia yetu, ni marafiki zetu, ni wapiga kura wangu wa jimbo hili na ni wapiga kura wa Mama Samia. Kwa sababu nilipewa taarifa nikasema nipite niende nikawape pole. Sasa wakati narudi pale uwanjani kuna kijana akanisalimia, na kwa hiyo alikuwa anacheza mpira wa makaratasi pale, akasema naomba mpira. Sasa nikakumbuka kwenye gari yangu hapo huwa na tabia ya kutembea na mpira, kuta vijana wanacheza na wapa au wanafunzi. Basi akawa amenifanya nisimame na nikasema nipite hapa shuleni nione. Yule ambaye aliomba mpira yuko wapi? Unaitwa nani?
Ayubu Mwage Rioba.
Nani?
Ayubu Mwage Rioba.
Unasoma darasa ngapi? La sita.
Ndio.
Na wewe unajua kusakata kabumbu? Hebu mpigie makofi huyo. Kwa kweli asingenisimamisha nisingekuja hapa shuleni. Sawa? Kwa hiyo nimekuja kuwasalimia, niwatakieni kila la heri katika masomo yenu na mpambane vizuri, kwa sababu hata sisi mnaotuona viongozi wenu, hata huyo mwalimu naye alipitia hatua kama ya kwenu.
Ndio.
Alianza darasa la kwanza na wengine wakaanzia chekechea, akaenda shule ya msingi akasoma darasa la saba, akaenda sekondari na hatimaye chuo na akapata ajira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndio leo anafundisha hapa, mpigeni makofi. Na mimi pia nilikuwa kama nyie. Mimi ni mwalimu wa masomo ya sekondari wa hesabu na chemistry. Ni mwalimu wa hesabu na sayansi tuseme. Sawa? Kwa hiyo nimepita hapa kuwasalimia, lakini niwaambie kwamba na nyie mpo kwenye sehemu sahihi. Muda mnaopewa kama ni michezo, fanye michezo. Kama ni kusoma, soma. Bado mnayo nafasi. Miongoni mwenu humu watatoka walimu kama mwalimu wetu hapa. Miongoni mwenu humu watatoka mbunge kama mimi. Si mtapenda eh? Humu kuna mainjinia. Hao mabinti hawa hapo kina Mama Samia watakuwa wabunge, watakuwa madiwani na nafasi mbalimbali katika jamii, si ndio? Kwa nyie mnayo nafasi nzuri ya kujipanga na ukawa nani unataka uwe. Kwa mnapokuwa unasoma soma hapo, wewe unaangalia ukiona nafasi kama unataka kuwa nesi, unataka kuwa daktari, unataka kuwa mwanasheria au kujenga majengo engineer, unamuuliza mwalimu, hivi ni ili niwe mwalimu au niwe mhandisi wa majengo, masomo gani? Anakuambia inabidi ujue sayansi na hesabu. Hivi nataka niwe mwana, niwe kama hakimu hivi.
Watu wanafanya makosa na kuonea watu na kupiga miaka. Sawa? Hata kwamba atakuwa hakimu ni mwanasheria. Masomo gani haya? Haya masomo ya sanaa ya Kiswahili, Kiingereza, historia, geography, hayo ukisoma utafika huko. Sawa sawa eh? Kwa hiyo unakuwa unajipanga namna hiyo. Na ukirudi nyumbani unatakuwa na tabia njema. Sawa? Kwa hiyo nimepita hapa nitawapa mpira wa wavulana huu hapa, au niahirishe? Niwape si wape? Wanasema niwape mikono juu. Haya. Sasa huyu atapokea kwa niaba yake. Si ndio ameomba eh? Sio kwake, anapokea kwa niaba ya shule. Sawa sawa eh? Haya. Kwa hiyo mtajaza upepo, mtakuwa mna
Farijika kuja kwako hapa na umekuja wakati mzuri, ikiwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetugawia madawati 152. Leo tumeyapokea na tulikuwa tunayapokea. Kwa hiyo tunashukuru juhudi zako ambazo umekuwa bungeni ukiwa unatupigania. Kwa hiyo pia tunashukuru kwa kututembelea.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.